Na leo tupo kwenye vikundi vyetu vya kata ya Kivule ambao vinajulikana kwa jina la Umoja wa Vikundi vya Wajasiriamali Kivule Uvuki. Wao mradi waliochagua kwa sasa kipindi hiki ni kumiliki coaster, na wameandika andiko lao la kumiliki coaster 5, na kwa leo walikuwa wanaanza uzinduzi kwa ajili ya kuanza na coaster ya kwanza, na wao wenyewe walikuja na mchango wa milioni 10, na wadau waliokuja kuwachangia wamewachangia. Baadaye tutajua kwamba wamepata shilingi ngapi, lakini kwa kuanzia wamejitahidi sana, kwa sababu kwenye swala la wajasiriamali tuna wajasiriamali wa chini, wa kati na wa juu kwa nchi yetu, na hawa ni wajasiriamali wadogo, wale wanaotembeza ndizi, mboga mboga, wanauza ndizi, wanauza mitumba na kadhalika. Kwa hiyo ni wajasiriamali wadogo ambao kwa hiki wanachokifanya wamethubutu kwa kiwango kikubwa, wanastahili kupongezwa. Na mwanzo huu ni wa kuonyesha uthubutu, na tumewafundisha kutengeneza wazo bila kuangalia wazo hilo linahitaji mtaji mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa kuanza kuja na wazo la kumiliki coaster 5 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3, hiyo tu hatua ya kwanza ni ya kuwapongeza, tunawapongeza sana. Leo tumeanza, sasa tunaenda kuendelea na mapambano ya namna ya kuitafuta pesa ya kupata coaster ya kwanza, ya pili na kadhalika. Kwa hiyo tumeshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Jokate, katibu wa UWT Taifa, amepata dharura lakini yuko njiani anakuja. Sisi tuliobaki viongozi tutaongea naye na yeye ataacha pledge yake, tutaongezea kwenye kile ambacho tumekifanya hapa.
Labda una wito gani sasa kwa waliokuja kushiriki kwa kuunga mkono?
Wito kwa watu waliokuja kushiriki, hasa wajasiriamali. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwa watu wetu ni kukata tamaa, hasa inapotokea kwa mfano leo tumemwita mgeni amechelewa au hajafika kabisa, watu wanaanza kukata tamaa. Kwenye kufanya mambo makubwa unakutana na changamoto kubwa. Unapofanya mambo madogo madogo hata changamoto zake ni ndogo. Changamoto hii ni kubwa kwa sababu tulimsubiri kwa muda mrefu hajafika, lakini ni kwa sababu tuna mipango na malengo makubwa, na washauri tu wasikate tamaa. Hii iwe kama ngazi ya kupanda tena kuendelea kufikiria namna ya kufika mahali tujitegemee sisi wenyewe. Hata michango tuliyoitoa ya leo yenyewe tu inaonyesha kwamba tuna uwezo wa kujitegemea kufanya mambo yetu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, ni watie moyo, sisi kazi inaendelea.
Okay, labda ile programu yenu ya Binti Kinara na ile Somesha Mtoto Mmoja na zingine ambazo waga mnazifanya, labda imefikia wapi na wale ambao mnawasaidia wanaendeleaje?
Asante. Miradi mojawapo ulioitaja mtangazaji ni ule mradi wa Binti Kinara ambao kazi yake kubwa ni kuwapatia wazungu wanaita courage, kuwatia moyo mabinti wanaofanya vizuri ili baadaye tuwe na kina Samia wengi. Mradi ule unaendelea vizuri na mwaka huu ametembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 9 mwezi wa pili, na lengo letu ni kuwakutanisha na wanawake waliofanikiwa. Kule walikutana na wabunge na mawaziri wa kike ambao wamefanikiwa na wakakaa chini wakatia moyo kwamba inawezekana kufikia malengo. Lakini pia walitembelea hospitali ya Muhimbili, nako kule walikutana na madaktari bingwa, specialisti wa kike, wakawatia moyo, wakaonyesha kwamba inawezekana kwa umri waliokuwa nao kufika pale ambapo wale wamefika na zaidi. Lakini mradi wa tatu ni wa Somesha Mtoto Mmoja. Mradi wa Somesha Mtoto Mmoja unawasaidia watoto yatima ambao wao hawana baba wala mama, wamekata tamaa. Tunawainua tena, tunawapatia sare za shule, madaftari na vitu mahitaji mengine yote ya shule ili waendelee kuzitimiza ndoto zao. Na wenyewe sasa hivi una wanafunzi 35 kata ya Kivule na Msongola 40, jumla 75 ambao wanafadhiliwa na taasisi yetu kwa 100%. Mradi wa tatu ni mradi wa Mwalimu Ng'ara. Mwalimu Ng'ara ni mradi wa kuwatia moyo walimu ambao wanatufundishia watoto wetu sisi wajasiriamali wajue kabisa kwamba tunawaheshimu na kuwathamini, taaluma na kazi wanayoifanya tunaitambua, na sisi kama jamii au wajasiriamali tunatamani watoto wetu wafanikiwe. Kwa hiyo kwanza tunaanza kwa kuwaheshimu na kuwatambua walimu. Kwenye semina zetu na makongamano tunawataja kama wadau au watumishi ambao kwa nchi yetu wana mchango mkubwa kwa jamii. Hii itawasaidia walimu wawe na ari ya kufanya kazi na mwisho wake watoto wetu watafanikiwa. Mwishoni tutakuwa na wajasiriamali sio wa mboga mboga tena, wajasiriamali wa kimataifa kama alivyokuwa Anita Waitara yule wa Gimero and Sons Limited, alivyoanzia chini mpaka akafanikiwa. Na leo hapa ametu inspire, ametoa ushuhuda mfupi namna ambavyo alianza chini mpaka amefikia mahali anamiliki biashara za mabilioni ya pesa.